Labda mtani alichokifanya ni sahihi au ni mihemko ametumia?
Hakuna kisahihi hapo. Umeshafungwa 5, hakuna kisahihi. Ungefungwa hata 2 2 1 ungesema nimekufa kiume, kulikuwa mistake. 5 na imekosa 2 kwa 7, na tungeenda tarehe 6 ungekufa 6. Tarehe 7 7, tarehe 8 8. Na sasa hivi raundi yenye inabakia, na hii mechi ilikuwa raundi ya kwao. Wao wenyeji. Mvua imenyesha. Ya kwetu tutakuwa kavu. Sasa wajipange vizuri.
Kwa hiyo ni sio sahihi kumfukuza kocha.
Nasema hivi, nani? Kocha kwa kumfukuza kocha Robertinho. Mimi ndio nikasema kwa sababu ni Yanga. Kwa sababu ni Yanga. Lakini Robertinho hana wachezaji wa kusema kama ya plani yake yenyewe anataka. Mpira wake yenyewe anataka. Tunaona kama Yanga sasa hivi. Unaona mfumo wenye kocha amekuja nayo ni mfumo tofauti na Nabi. Sasa hivi sisi hatuna haja hata striker. Yote unaweza kukupindua. Hata tutamleta siku moja mechi mtaona mpaka Diarra anakuja anafunga goli. Wa tukashangilia huku Dickson Job au Mwamnyeto wanabakia kwenye goli. Diarra anafunga goli ili tueneze tu tutoke hata na magoli hata 300 msimu huu. Hatujali akisema oh sijui Clemence Mzize striker ndio no. Sisi tumeweza kukutana hata sasa hivi ndani ya Yanga, Yanga nzima inatoa wachezaji watano. Na ndio wanaowania wanagombania na tuzo ya mfungaji bora. Aone kama nishangazwe.
Mpo tayari kukutana na National Ahly baada ya miaka mingi kidogo?
Hali sisi tunamtamani. Tunamtamani kwa sababu tunataka tumfunge huyo. Tumemfunga Simba. Tukishamfunga Al Ahly hapa. Al Ahly yeye alikuwa anafungwa na Simba. Ni kutokana tu na Simba basi. Sasa hivi ni sio hiyo Simba yenye tunajua sisi. Ni Simba ya chini. Ni Simba yenye sio ya level ya wachezaji. Wangekuwa makini hao wangemfunga Al Ahly. Wewe Al Ahly sio ya kutoka. Wale Al Ahly nao sasa hivi wamezeeka. Wamezeeka. Wachezaji watano, wachezaji wa Al Ahly, unajua wale wenzetu wanasajili miaka 5. Kwa ile miaka 5 wachezaji wengine wanachoka. Amini kama ule msau sasa hivi. Kiwango, yes, kiwango kimeshuka. Magoli mangapi amekosa Simba? Hakukuwa hivyo. Ni sawa sawa na vile moyo unataka, mwili unataka lakini moyo unafanya nini? Sijui wanasema nini?
Akili nataka, mwili unataka.
Yes. Angalia wewe mwenyewe. Ndevu zinakuwa kama mtu mwenye anapiga gongo. Kiangalia ile tao. Ameenda, angalia striker wao mzee. Sasa wewe kutana na Max Nzengeli hapo, kutana na Zouzoua, kutana na Lomalisa Mombebe, kutana na Jesus Moloko, kutana na Yao Yao, kutana na hao watoto Dr. Ucho Mdasiri. Bado kule kuna Kibwana Shomari atuwapange sasa hivi, unaona wewe mwenyewe na timu inaendelea tu. Bado kuna kina Micheli hawachezi, lakini unaona kuna Babage, kuna kina Faridi Musa. Sijui mnaelewa hii, sijui mko mnaelewa.
Kikosi kipana.
Sijui mko mnaelewa Konko ni bado iko. Sijui mko mnaelewa hivyo. Sasa sisi plani yetu sasa hivi tuna wachezaji wenye watacheza hii mechi, wataenda na hii mfumo ya kocha. Tukiingia Mapinduzi kuna list nyingine wataenda kule Zanzibar, bado kuna FA. Na unaona wachezaji wetu hawana pressure na kila mtu atacheza. Lakini hatufanye tena ujinga kusema kama tuachie timu yoyote, kwa sababu sasa hivi tumeanza final. Mechi yote kwetu ni final. Mpaka tumeingia pale kilele. Hata tukienda na wewe sasa hivi ile mdomo kusema oh, tunawazidia magoli, tutakuwa point sawa, lakini tunakuchilia msumari pale. Kuna msumari bado, ukija na gari yako angalia ile msumari, kuna Azam pale.
Jimmy, vipi tuko? Mbona sioni ukitoa song za Young Africa na ukiangalia sasa hivi Yanga wanafanya vizuri? Vipi, una plani gani za kutoa nyimbo?
Yanga sasa hivi haijakuwa na haja ya nyimbo. Sisi tuko na nyimbo nyingi sana.
Wewe sasa nyimbo.
Mimi kama mimi niko na nyimbo nyingi sana za Yanga. Yanga haijakuwa, kuna wakati tunakuwa na time yetu ya kutoa nyimbo. Ila wakati unajua mechi inafika kwenye bado changa. Mechi inafika kwenye inakuwa mechi 12,
Amaanisha mzunguko wa pili.
15 hivi. Wameshajua ile shambra shambra sasa pale. Wameshajua
Karibia karibia ubingwa.
hapo ulishajua sasa ndio inakuwa amsha sasa. Kwa sababu ukitoa wanoko ni wengi. Wataiba tu. Sasa pale ndio kuna amsha sasa. Sasa hivi Yanga itakuwa na amsha amsha. Ama subiri klabu bingwa tunaanza. Ndio tuona amsha amsha kina Jim Manzaga ni nini.
Ally Kamwe sasa atafungua milango yake sana, mwambia wewe wanajeshi wangu ingieni. Ingieni kwenye vita. Unajua kama akishasema bwana hiyo wanajeshi ingieni kwenye vita, sisi tuko hapa. Mimi sasa kumwambia Ally Kamwe vingine usiongee. Usiongee mjomba, tuachie sisi tutamalizana nao huko huko.
Jimmy, tumalizie. Unaambia nini sasa wana Yanga wenzako, haswa mnaelekea kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Kaya, moja kati ya timu ambayo kidogo inawasumbua.
No, kwa sasa hivi kusema kama kuna timu yenye inasumbua Yanga itakuwa vigumu sana. Kila timu yote ikikuja kucheza na Yanga lazima waheshimu. Kama vile Simba alikosa kutuheshimu, basi nao akiingia hivi, kwa sababu sisi hatutaki tuone jezi nyekundu. Jezi nyekundu timu, yani timu yoyote na njoo mwenye anafuata ule naye ana nyekundu. Ana nyekundu. Ai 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 ai. Yani naye ajipange. Anaweza pasuka vibaya. Sisi hatuna, yani sisi hatuna huruma na mtu. Hatuna huruma na mtu. Yanga huruma na mtu. Simba walikosa kutuheshimu. Walituheshimu dakika za 45 za kwanza. Wakasema turudi wote nyuma, wakalinda. Sasa tulirudi kwenye dakika 60 na ngapi wakajiona. Wanafungua kwenye kuna paja la mtu lapata hapa. Anapeleka kijiji la watu 7 na anafunga goli tobo pa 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 ndani. Umeona ile? Umeona ile? Yaani kijiji la watu 7 roeka huyu, roeka huyu, wa. Siku ile nilifikiri kama watu wa Simba wanakuwa mandateka, wanakuwa wakina John Cena, mieleka. Nikasema mpira huu. Walishindwa kutuheshimu. Wangetuheshimu sometimes tungewafunga hata kidogo. Sasa wadogo nao mimi nawatumia message. Coast Union. Zahera Mwinyi alikuwa pale. Ameondoka. Mwinyi Zahera. Kuna kipa pale Mkongo, Matampi. Sawa, ni kipa mzuri tu. Sikatai. Ila kesho pandeni, msipandeni, msipandeni shukeni. Tunarudia na ile kisasi, tunakumbuka sisi mliwahi kutufunga moja.
Ibrahim Ajibu pia yupo.
Nasema hivi, tunarudi na ile kisasi. Pale waliwahi kutufunga moja. Sasa kesho Yanga tunavaa ile kisasi. Ajipange vizuri.
Jimmy, naomba uniache na songi lolote lile la Young Africa.
Enalilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yako. Pongezi zetu GSM Baba, Halidi Saidi, Engineer RC. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, kushoto kulia Yanga, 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 Yanga Afrika. Ally Kamwe sema jina Yanga, Privashayo Digitale, Alwatani Hajimufikirwa daima mbele. Jimmy Manzaka Yanga. Yes, anaitwa King of Rumba kwa Jimmy Manzaka. Wanasema habari ni hapa hapa. Hapa hapa. Unaona hapa hapa. We nani? Wewe utabisha, wewe ni mchai. Kula 5 kama Yanga, kula 5G kama wale. Tatoko tatoboa, sisi ni mabingwa. Thank you.